بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. نبدأ مستعينين بالله ونحن في مدارسة هذا الكتاب الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة. Tunaanza kwa kumtaka msaada Allah Azza wa Jalla tukiwa tunaendelea kukidurusu kitabu hiki Al-Fiqh al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah. Katika majlisi iliyopita tulikuwa katika mwendelezo wa kuidurusu sala ya kumswalia maiti na yale yanayohusiana na mazishi kwa ujumla. Na leo chini ya mlango huo tunaanza na almas'alatu rabi'a, kipengele cha 4, taban chini ya mlango wa 15 fi salati aljanaza wa ahkamu aljanaiz. Kwa hiyo katika kuizungumzia sala ya maiti na hukumu mbalimbali zinazohusiana na mazishi, leo tunaanza na kipengele cha 4 ambacho ni as-salatu ala almayiti, sala ya maiti, hukmuha wa dalilu dhalika, hukumu yake na dalili juu ya hilo. Katika vipengele vilivyopita tumezungumzia kumkafini maiti, tumezungumzia kumuosha maiti, na leo tunaanza kuzungumzia namna ya kumswalia maiti. Qala as-salatu ala al-mayyiti fardhu kifaya. Pa kuanzia ni kuwa sala ya kumswalia maiti ndiyo hiyo tunayoita swala ya maiti au swala ya jeneza. As-salatu ala al-mayyiti, sala ya kumswalia maiti, fardhu kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana, ni wajibu wa kutoshelezana. Kwa maana gani? Idha faalaha al-ba'd saqata al-ithmu 'an al-baqin, wakifanya baadhi wale ambao hawajafanya hawapati madhambi. Na maana ya fardhu kifaya, kama wote wataacha, wote wanapata madhambi, lakini wakitokea baadhi watakaofanya, wale waliofanya watapata thawabu, na wale ambao hawajafanya laisa lahum wala alaihim shay. Kwa hiyo akifa Muislamu baina ya Waislamu wenzake, inawapasa wamswalie. Likipatikana kundi la kumswalia, linaondosha ule uwajibu kwa wale wengine ambao hawajamswalia. Qala wa daliluha, na dalili juu ya hukumu hii ya sala ya maiti kuwa ni fardhu kifaya, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi man mata wa alayhi dain, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na yule aliyefariki ile hali ana deni, anadaiwa. Mtume alitoa maelekezo akawaambia masahaba, sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu, mswalieni sahibu wenu. Bimaana yeye aligoma kumswalia, lakini akawaidhinisha masahaba wamswalie. Na lau ingelikuwa salatul janaza ni fardhu ain, Mtume asingeacha kumswalia. Na taban hii hadithi ni hadithi mashhur, na Mtume alayhi salatu wassalam aligoma kumswalia huyu bwana kuonyesha uzito wa deni, lakini baadaye alipatikana mtu ambaye alidhamini hilo deni, Mtume akamswalia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama vile awali alikataa kumswalia ili kuwakemea watu kwamba jamani, masala ya deni ni masala mazito, masala ya deni ni masala muhimu. Kwa hiyo mtu ajaribu kulipa madeni yake kabla hajafa, na ikiwa amekufa, katika mambo ya kuwahishwa ni pamoja na kulipia madeni. Na haya Mtume kayafanya mara kadhaa, yani hii kukataa kumswalia mtu, akawaambia masahaba, nyinyi mswalieni. Kuna mapokezi kadhaa kwa sababu kadhaa. Ilitokea kadhalika mtu mmoja amenyofoa sehemu katika mali ya ngawira kabla alqisma, amechukua katika mali ya ngawira kabla haijagawanywa. Bwana Mtume akasema mswalieni, kwani huyu amenyofoa sehemu katika ngawira kabla ya kugawanywa hiyo ngawira. Kwa hiyo akaeleza ahlul ilmi binaan ala hadhihi alahadith, kwa msingi wa hadithi hizi kwamba mara nyingine Wale watu wanaoashiriwa kwa vidole wenye athari ya kheri katika jamii, si vibaya wakasusa kuwasalia baadhi ya Waislamu ambao walijiingiza katika madhambi ya dhahiri kiasi ya kwamba kila mtu anajua, pamoja na kuwa hayawatoi katika Uislamu, lakini kuwakemea wengine walio hai kwamba la, nikifa bana watu fulani hawataniswalia. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya da'wa kule kususa kwao kwa wale walio hai, kwa kuhofiwa au kwa kuhofia kwamba tukiendelea hivi huenda fulani na fulani hawatahudhuria katika mazishi yangu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma mauti an-Najashi. Lakini pia dalili nyingine inayoonyesha kuwa salatul janaza ni fardhu kifaya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam siku alipokufa an-Najashi, mtawala wa Habasha ambaye alislimu huyu. Alisema alayhi salatu wassalam, inna akhan lakum qad mat, jamani, mna ndugu yenu amekufa huko ardhi ya Waajemi Habasha. Faqumu fasallu alayhi, simameni mumsalie. Faqumu fasallu alayhi, simameni mumsalie. Taban swala hii imamu alikuwa ni yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatawajjaha alqibla wa kabbara arba'a, alielekea qibla na akapiga takbira nne kumswalia an-Najashi ambaye alikuwa mbali. Na laalla yatakuja haya masala kumswalia mtu aliye mbali, na hii inaitwa salatul ghaib. Lakini yasipokuja khulasatul qawli, taban wamekhtalifiana wanazuoni kuhusiana na hukumu ya kumswalia muislam aliyekufa mbali. Wewe uko hapa, una ndugu yako Dubai huko amefariki, wamemzika huko huko. Una ndugu yako sijui wapi kafariki, wakamzika huko huko. Wewe uliye Tanzania hapa kwa mfano, au nchi nyingine yoyote tofauti na ile sehemu ya msiba, unaweza ukamswalia huyo nduguyo swala ya maiti wa mbali ambayo inaitwa salatul ghaib. Baada ya kutambua salatul ghaib inafaa, na dalili kubwa ni Mtume alayhi salatu wasalam kumswalia Najashi. Lakini wanachoeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, maiti wa mbali ambaye anaswaliwa ni yule ambaye huko alikokufa kazikwa bila ya kuswaliwa. Kama walimswalia khalas, salatuhum kafia, ile swala waliyomswalia kule inatosha. Wewe endelea kumwombea maghfira na rahma za Allah azza wa jalla. Hizi hazina masafa, afe hapa afe kule, afe leo afe juzi, madamu ni ndugu yako katika iman. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii wanaingia wajuzi wa zama na zama hizo zilizopita. Kwa hiyo khulasatul qaul, maiti ambaye anayeswaliwa ni yule ambaye huko alikokufa labda wamemzika bila ya kumswalia, na hii ndiyo dhahiri ya hali ya Najashi, kwani alislimu na Uislamu wake ukawa umefichika. Kwa hiyo inavyotarajiwa, labda wengi hawakujua Uislamu wake, labda walimzika tu kwa mujibu wa mila zao walizokuwa nazo, lakini madamu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajua kuwa Najashi ameslimu, akawasimamisha masahaba wakamsalia Najashi salat al-ghaib, swala ya maiti aliye mbali. Taban hadithi hii inaonyeshaje kuwa swala ya maiti ni fardhu kifaya? Taban waliomsalia ni wale waliokuwa hapo wakati Mtume anatoa taarifa, na inawezekana kuna Waislamu wengi hawakuwa hapo, hawakumsalia, kama inavyotokea mara kadhaa. Kuna msiba hapa tunasalia, wengine wako mtaani wanaendelea na shughuli zao. Lao ingelikuwa ni wajibu la athimu, lakini wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao, hata kama huku atapoteza fadhila, lakini hawatapata madhambi. Almas'ala alkhamisa, baada ya kujua hukumu, masala ya tano, shurutu salati ala almayiti wa arkaniha au wa arkanuha wa sunanuha. Ni yapi masharti ya sala ya maiti, nguzo za sala hiyo na sunna za sala hiyo? Tunaanza na masharti. Shurutuha, qala wa shurutuha kalati, na masharti yake ni kama ifuatavyo. An-nia, kwanza nia. Na hii nia ieleweke vile inavyotakiwa ieleweke, sio ile nawaitu usalli, sijui kwenye jeneza wanasemaje. Lakini tunaposema nia hatukusudii hiyo, ni ile kusudio kwamba nasalia maiti.
Lile azimio lako kwamba unaswalia maiti, tayari hiyo nia. Kwa jambo la kwanza nia, na bila ya nia hamna kitu. Yani amali yoyote bila ya nia haiwezekani aslan, itakosa malipo, itakosa thawabu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila amali inakwenda kwa nia na malipo yanalipwa kwa mujibu wa nia. Kwa hiyo jambo la kwanza nia. Nia ndiyo itakayotofautisha kwamba hapa unaswalia maiti au unafanya mazoezi. Inawezekana kuna mazoezi pia staili hiyo. Kwa hiyo ile nia yako ndio itakayoeleza kwamba hapa huyu anaswalia nini? Anaswalia maiti. Yani ili mnielewe vizuri kwamba nia katika kazi zake ni kutofautisha kati ya ada na ibada, jambo la kawaida na jambo la kiibada. Mfano kwa wale mahujaji au watu wanaofanya umra, katika manasikul hajj na umra zinazofanyika ni asayu baina Safa wal Marwa, kutembea pale kati ya Safa na Marwa. Katika hali ya kawaida miongoni mwa mazoezi ni pamoja na kutembea, lakini tembea ile ni tembea ya ibada, sawa wala la? Kitu gani kinatofautisha kati ya tembea ile na tembea nyingine za kawaida? Ni nia. Unafanya sa'yu baina Safa wal Marwa bi niyati al-ibada. Kwa hiyo nia pekee ndiyo itakayotofautisha kwamba huyu hapa yuko kwenye ibada, huyu hapa yuko kwenye mazoezi au jambo la kiada na kawaida. Kwa hiyo sharti la kwanza kwenye salatul janaza an-nia, ni kuwa na nia, na hatukusudii yale matamshi yanayotamkwa na baadhi. Hiyo siyo nia, hayo ni maneno ambayo hayana mahusiano na ibada yoyote. Sharti la pili at-taklif. At-taklif ni mtu kuwa amekalifishwa kisheria, yani Muislam aliyebaleghe mwenye akili, mwenye haya masharti matatu ndio anaitwa al-mukallaf. Muislam aliyebaleghe mwenye akili. Lau italetwa maiti, wale wanaomswalia maiti wote wakawa wenda wazimu, hapo hamna swala bado. Au maiti wa Kiislamu kaekwa mbele, waliomswalia wote sio Waislamu mathalan, bado ile faradhi inawahusu Waislamu fardhan, yani lau itatokea. Kwa sharti la pili ni hilo. Sharti la tatu istiqbalul qibla, tunatakiwa tuelekee wapi? Tuelekee qibla. Na hata anaposwaliwa maiti wa mbali tunaelekea qibla, hatuelekei upande ambao maiti yupo. Inawezekana maiti yuko maeneo ya huku, huo mkoa au hiyo nchi iko huku, na qibla kiko wapi? Kiko huku. Sisi tunaelekea qibla, na kama yuko tuko naye maiti taban tunamweka mbele upande wa qibla, na sisi tunaelekea huko. Sharti jingine wasatrul aura, kustiri aura, kustiri uchi. Sharti jingine ijtinabu najasa, kuepuka najisi sehemu ya kusalia, na wewe mwenyewe pia uwe tahir. Qala liannaha min as-salawati, kwa sababu sala ya maiti ni katika sala. Aidan katika masharti wa hudhuri almayit baina yaday almusalli, na maiti kuwa mbele ya yule anayeswali. In kana bilbaladi, ikiwa ni katika mji huo huo, maiti awe mbele ya wale wanao swali. Yani kwa maana isitokee labda kuna msiba, maiti amekuja kuswaliwa msikiti huu, kuna wengine wako msikiti wa hapo nao pia wanaswalia maiti huyo huyo, au wengine wako msikiti mwingine Bauda, jamani vipi mshaingiza hapo? Ndio mnataka kuswalia, sawa, na sisi tunaanza, sawa sawa. Hakuna hicho kitu. Maiti kama yupo ile sehemu mji husika, anatakiwa awe mbele ya wale wanaoswali, wale wa kule na wao waje wamswalie. Qala wa islamu almusalli wal musalla alayhi, lakini pia katika masharti ni Uislamu wa yule anayeswali na yule anayeswaliwa, lazima wote wawe Waislamu, kwa sababu asiyekuwa Muislamu haswaliwi, asiyekuwa Muislamu hamswalii Muislamu. Qala wa taharatuhuma, na tahara kwa wote wawili, almusalli wal musalla alayhi, anayeswaliwa awe tahir, anayeswaliwa awe tahir, walau biturabin li'udhrin, hata kwa kutumia mchanga pale panapokuwa na dharura. Tumeona katika kumuosha maiti asili ni kutumia maji, lakini kama mwili utakuwa na hali fulani hauturuhusu kutumia maji, tunamtayamamisha. Na wewe unayesalia maiti unatakiwa uwe na tahara, uwe na wudhu. Kama kuna dharura inayokuzuia kutawadha, unatayammam, Alafu unasalia. Lieleweke hilo jamani. Tumemaliza upande wa masharti. Arkanuha, nguzo za swala ya maiti. Qala wa arkanuha kalati, na nguzo zake kama ifuatavyo. Alqiyamu min qadirin fi fardhiha, ni kusimama kwa yule ambaye anaweza kusimama kwenye swala ya faradhi. Kusimama kwenye kumswalia maiti, madamu unaweza kusimama unaposwali swala ya faradhi, hata swala ya maiti unatakiwa usimame. Kama huwezi utaswali hata kitako, laysa fi dhalika bas. Qala li'annaha salatun wajaba alqiyamu fiha kalmafruḍa, kwa sababu hii ni sala, ni wajibu kusimama kama ilivyo swala ya faradhi. Na Mtume alikuwa anaswali swala hii akiwa amesimama, tofauti na swala za sunna, mara nyingine alikuwa anaswali akiwa amekaa au yuko juu ya kipando. Kwa hiyo fardhi ya kwanza alqiyam. Qala watakbiratu al-arba, na kupiga takbira nne kwa uchache. Hizi ni nguzo, kwa wingi zinaweza zikaenda mpaka 9, lakini kwa uchache takbira nne. Qala lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabbara ala an-najashi arba'a, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alipomsalia an-Najashi alipiga takbira ngapi? Nne. Nguzo ya tatu, wa qira'atul Fatiha, na kusoma suratul Fatiha. Liumumi hadithi la salata liman lam yaqra bi ummi alquran, kwa mujibu wa hadithi ambayo pia itaigusa sala ya jeneza, hakuna sala kwa yule ambaye hatasoma ummul Quran, na ummul Quran ni suratul Fatiha, mama wa Quran. Nguzo nyingine ambayo ni nguzo ya nne, qala wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumswalia Mtume. Tutakuja kuona yote suratul Fatiha wakati gani, kumswalia Mtume wakati gani, lakini ni nguzo. Qala wadu'a lilmayiti kadhalika, katika nguzo kumwombea dua maiti huyo ambaye imekuwa sababu ya sisi kuiswali hii swala. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha sallaitum ala almayiti fa akhlisu lahu ad-du'a, mnapomsalia maiti mtakasieni dua. Fa akhlisu lahu ad-du'a, mtakasieni dua, kwa maana mtajeni na yeye kivyake vyake kwenye dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwa maana hiyo muhusisheni katika dua yake maalum. Fa akhlisu lahu ad-du'a, mtakasieni dua, bi maana kwenye na ikhlas katika kumwombea ili Allah ikubali hiyo dua. Lakini ikhlasi hii inafasirika kwa maana ya at-takhsis. Fa akhlisu lahu ad-du'a, muhusisheni katika dua na yeye aombewe dua yake maalum. Na tunaposema dua maalum si dua ya kutunga, ni zile dua ambazo tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam za kumwombea maiti yeye kama yeye, na tutakuja kuziona hizo dua au baadhi yake. Qala wassalamu, na katika nguzo kadhalika au kadhalika ni kutoa salamu. Salamu ndiyo inayomaliza hiyo sala, kama ambavyo salamu ndiyo inayomaliza sala ya kawaida. Liumumi hadithi wa tahliluha at-taslim, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema wa tahliluha, na kihalalishi chake. At-taslim ni kutoa salamu, kihalalishi cha sala, yani kitu kinachomaliza sala, ikawa mtu ameingia kwenye hali ya kuhalalishiwa kufanya yale yaliyoharamishiwa kufanya ndani ya sala. Wa tahliluha at-taslim. Qala wat-tartibu baina al-arkani fala yuqaddim ruknan ala al-akhar, lakini pia katika nguzo ni kupangilia hizi nguzo nyingine, usitangulize hii kabla ya hii kama zilivyotajwa. Kusimama takbira nne, lakini katika kila takbira kuna kusoma suratul Fatiha, takbira nyingine kumswalia Mtume, takbira nyingine kumwombea maiti, alafu mwisho ndiyo salamu. Nukta ya tatu, sunanuha, mambo yaliyosuniwa, kiasi ya kwamba hata mtu likimponyoka kwamba hajayafanya haya yaliyosuniwa, sala yake inakuwa bado ni sahihi, lakini akiyafanya ndiyo aula zaidi.
Qala wa min sunaniha, na katika sunna zake, sunna za swala ya maiti, raf'u al-yadaini ma'a kulli takbira, ni kuinua mikono katika kila takbira. Taban ala khilafin baina ahli al-ilmi, pamoja na ikhtilafu iliyopo kwa wanazuoni. Wapo waliosema takbira ya kwanza pekee ndiyo sehemu ya kuinua mikono, Allahu akbar. Baada dhalika takbira nyingine unaleta tu mikono ikiwa iko hapa hapa, Allahu akbar ya pili, Allahu akbar ya tatu, Allahu akbar ya nne, mwisho unamalizia na salamu. Lakini wapo waliosema takbira zote nne yusannu raf'u alyadain, ni sunna kuinua mikono miwili. Wal amru fihi saa, na jambo hili liko katika mapana hayo, ukiinua he wallah, usipoinua mashaallah. Qala wal isti'adatu qabla alqiraa, na katika sunna zake kuleta a'udhu kabla ya kusoma, yani kabla ya kusoma suratul Fatiha uanze na a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Qala wa an yad'u li nafsihi wa lilmuslimin, na katika sunna kadhalika mtu kujiombea mwenyewe na kuwaombea Waislamu. Taban ziko dua tutakuja kuziona ambazo zimebeba hivi vitu, yani unajiombea mwenyewe katika hiyo swala ya maiti, unaombea Waislamu wengine, unamwombea pia maiti. Kwa hiyo kujiombea wewe mwenyewe na Waislamu wengine ni sunna, lakini kumwombea maiti tumeona hapa ni katika nguzo za hiyo swala, kwa sababu ndio mwenye swala yake, ndiye tunayemswalia. Sasa ukimwacha umefuata nini? Qala wal israru bil qiraa, na kusoma kisomo cha siri ndiyo asili. Kwa hiyo tumemaliza masharti ya swala ya maiti, nguzo zake na sunna zake. Almas'ala sadisa, kipengele cha sita, waqtu salati ala almayit wa fadluha wa kayfiyatuha, wakati wa kumswalia maiti, fadhila za kumswalia maiti na namna ya kumswalia maiti. Kipengele muhimu sana hiki. Nukta ya kwanza kwenye kipengele hiki, waktuha, wakati wa kumswalia maiti. Maiti anaswaliwa wakati gani? Qala waqtu salati ala almayit yabda'u ba'da taghsilihi, wakati wa kumswalia maiti unaanza baada ya kumaliza kumwosha, yani haswaliwi kabla hajaoshwa. Wa takfinihi, na baada ya kumkafini, haswaliwi kabla ya kukafiniwa. Wa tajhizihi, na kumuandaa tayari kwa ajili ya mazishi, haswaliwi kabla hajaandaliwa. In kana hadira, lakini haya yote kama huyo maiti yupo, tunayemswalia tunaye, si yule maiti wa mbali. Au bulughu khabari wafatihi in kana ghaiban, au wakati wa kumswalia utaanza baada ya kufika habari ya msiba kwa yule maiti wa wapi? Maiti wa mbali. Hapa inazungumziwa salatul ghaib, kama ile sala ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kamswalia nani? Najashi. Na katika zama hizi hii ikitokea ni mara moja moja sana, yani kwamba mtu kafa mji fulani kazikwa huko, alafu awe hajaswaliwa, sijui utakuwa ni mji gani ambao hauna Waislamu. Inaweza ikatokea mtu kapotea mfano, mpaka ukapita muda tukawa na yakini kwamba huyu atakuwa ashakufa huyu, hatujapata mguu wake, kichwa chake wala sikio lake, lakini kwa mazingira aliyopotelea huyu atakuwa ashakufa. Basi tutaswali hapa hata kama hatuna kiungo hata kimoja, tutamswalia salat al-ghaib khalas. Siku akija tena kumbe yuko hai, ile swala inakuwa ndio imeshaenda hivyo, tumemwombea khairi na maghfira. Akifa tena kiukweli tutakuja kumswalia. Au mko zenu mbugani huko mtembea tembea, msafara ukavamiwa, ndugu yenu akaliwa na simba hadi akamalizwa, mtamswalia pale ambapo mtapata mazingira ya kumswalia. Inawezekana ndani ya mbuga au nje ya mbuga, hata kama hamuoni, maana tumbo la simba ndio kaburi lake. Kwa hiyo kwa yule wa mbali tunapopata habari kwamba amekufa tunamsalia, lakini yule wa karibu ambaye tunaye tunamuosha, tunamkafini, tunamuandaa, alafu ndio tunakwenda kumsalia. Kwa hiyo wakati unaanza baada ya kuyamaliza haya, bi maana hatuwezi kumsalia kabla ya kumuosha, kabla ya kumkafini, kabla ya kumwandaa.
Lakini kuna nukta ya nyakati ambazo tumekatazwa kuswalia maiti pamoja na kuzika. Kuna nyakati tatu. Wakati wa kwanza, jua linapochomoza, mwanzo linapochomoza pale, kuanzia huo muda mpaka lipande juu kiasi cha mkuki, wastani wa mkuki, urefu wa mkuki kwenda juu, yani ni wastani wa robo saa kuanzia linapochomoza, unahesabu robo saa kuanzia hapo. Hicho kipindi haifai kuswalia maiti na haifai kuswali kwa ujumla. Wakati wa pili, hina taqumu qaimatu dhahira, mchana pale jua linapokuwa katikati, kabla zawali, yani kabla ya jua kupenduka, hapo pia tumekatazwa kumswalia maiti. Wakati wa tatu, baada al-asri, ile mwisho mwisho jua kuelekea kuzama, yani wakati jua limeshakuwa la njano njano, la mwisho mwisho lile, pale pia tumekatazwa kuzika. Na pia imekatazwa kuzika usiku katika hali ya kawaida, isipokuwa inapobidi kufanya hivyo. Na wanasema ahlul ilmi, hili katazo la kuzika usiku laisa ala itlaqihi. Mara nyingi usiku ni dhana ya watu kukosekana, yani na inapendeza mtu asaliwe kama kuna uwezekano na watu wengi kadri inavyowezekana. Lakini pia inawezekana kuzika usiku ni dhana ya kutofanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo katazo halipo kwa ujumla wake. Kama mtu amekufa usiku na tuna wasaa wa kumzika, tupo wa kutosha, tunaweza kumfanyia yote, tunaruhusiwa kumzika. Lakini kama kuna vitu vitakosekana, tusubiri asubuhi tumfanyie yote, ndio tufanyeje? Ndio tumzike. Kwa hiyo hizi nyakati tatu rasmi nyakati za katazo, haifai kuswali ikiwa ni pamoja na swala ya maiti. Kipengele cha pili, fadluha, fadhila za swala ya maiti. Ni thawabu gani zinazopatikana kwenye kumswalia maiti? Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man shahida aljanaza hatta yusalla alayha falahu qirat, atakayeshuhudia jeneza, msiba, mpaka maiti akaswaliwa na yeye akaswalia, ndiyo kusudio, falahu qirat, huyu ana malipo ya qirati moja. Waman shahidaha hatta tudfana falahu qirat, na atakayeshuhudia mpaka maiti akazikwa naye akashiriki kwenye mazishi atakuwa na qirati mbili, yani qirati ya kumsalia na qirati ya kumzika. Haya qirati ndio dubwasha gani? Qila wa mal qiratani, pakasemwa Mtume kuulizwa qirati mbili ndio vitu gani? Qala mithlu aljabalaini alazhimaini, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, qirati mbili ni mfano wa milima miwili mikubwa. Kwa hiyo ameshabihisha ukubwa wa thawabu na qirat, kitu ambacho kinafanana katika ukubwa na mlima. Na mara nyingine Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anataja mlima wa Uhud, mfano wa thawabu ambazo mtu atapewa akimswalia maiti na kumzika ni mfano wa milima miwili ya Uhud. Mlima wa Uhud jamani, mkubwa. Katika milima mikubwa kule Madina ni pamoja na mlima wa Uhud. Nafikiri una urefu kama kilomita ngapi zinafika, sijui 7 zile takriban, kutoka ncha mpaka ncha, kwenda juu mita 1000 na kitu, upana hivi kwa chini nafikiri kilomita 2 na pointi hivi, kama kumbukumbu hazijanifanyia khiana. Alhasil ni mlima mkubwa. Kwa hiyo hii inaonyesha ujira mkubwa anaoupata yule ambaye atasalia na ataendelea kushiriki mpaka mazishi. Na mara nyingine tunajipotezea hizi thawabu kirahisi. Huna lililokushughulisha, msiba upo karibu, lakini unajiingiza huku, unajitoa kule, unapitwa na kheri hizi. Kaifiyatuha, hapa ndio kwenye shughuli panapofanya watu waogope. Wengine wakisikia swala ya maiti wanaona ni swala special sana na wanaoswalia ni watu maalumu sana. Hapana, katika swala nyepesi ni pamoja na swala hii, haina uzito wowote hii, haina kurukui, haina kusujudu, haina kukaa tahiyatu, nyepesi. Wewe ni wima na wima na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Qala yaqumu al-imamu wal-munfaridu inda ra'si ar-rajul. Tuanzie hapa. Imamu Na yule anayeswalia maiti peke yake, mfano uko peke yako unaswalia maiti, linaweza likatokea hilo. Kama maiti ni ya kiume, utasimama sawa na kichwa cha huyo maiti. Maiti ndio huyu tumemlaza hapa, kichwa hiki hapa. Wewe kama ni imamu utasimama usawa wa kichwa, maamuma atakuwa safu nyuma yako kama ilivyo kawaida, au uko mwenyewe pia kadhalika, imamu wa nafsi yako utasimama sawa na kichwa cha maiti kama ni maiti wa kiume. Qala wa wasati almar'a, na kwa mwanamke katikati. Imamu au anaswali peke yake atasimama katikati ya huo mwili uliowekwa mbele yake. Tulihifadhi hili sababu hivi ni katika vitu vinavyomuhusu imamu au mtu anayeswalia peke yake. Maamuma sisi tutasimama tu nyuma, hakuna mushkila, na tukikosea tutapangwa. Lakini inawezekana siku wewe ndio imamu basi, au inawezekana siku uko mwenyewe tu unaiswalia maiti, mtoto wako huko safarini huko unamuaisha wapi, akazidiwa akafariki, chimba kaburi, naswalia kila kitu, unamalizia huko huko, inawezekana. Qala lithubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawahu anhu Anas radhiyallahu anhu. Hili limethibiti, yani maelekezo unasimama wapi limethibiti kwenye vitendo vya Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyosimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Bimaana hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma yukabbiru lilihram. Umeshasimama vizuri imamu au mwenyewe au maamuma uko nyuma ya imamu, kinachofuata thumma yukabbiru lilihram, kisha anapiga takbiratul ihram. Waswahili wanasema takbira ya kuhirimia, yani takbira ya kuharamisha yale yasiyohusiana na swala. Ndiyo maana yake kwamba hivi sasa umeingia kwenye swala, yale yasiyohusiana na swala ni haramu kwako, achana nayo. Wayataawadhu ba'da at-takbiri, ni baada ya takbira Allahu akbar, umefunga swala, kinachofuata a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakuna wajhatu wajhiya kama tulivyoeleza, subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hakuna zile dua ambazo zinaitwa ad'iyatul istiftah, dua za kufungulia sala, tunasoma katika sala za sunna au sala za faradhi. Katika sala ya maiti baada ya takbira unakimbilia kwenye suratul Fatiha, unaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Qala wa yata'awadhu ba'da at-takbiri, analeta isti'adha baada ya takbira kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Taban yote haya ni kwa siri, kama imamu takbira zitasikika Allahu akbar, lakini akiingia kwenye kisomo sirran. Thumma yusammi, kisha anasema bismillahir rahmanir rahim. Thumma yaqra'u al-fatihata sirran, kisha anasoma suratul Fatiha kwa siri. Na tumeeleza mara kadhaa maana ya kusoma kwa siri jamani, sio kusoma kimoyomoyo, ni kusoma kwa siri. Hili tumezinduana mara kadhaa. Na kusoma kwa siri ndiyo kusoma, kusoma kwa moyo sio kusoma. Ile mnasemaga nimesoma kimoyomoyo, moyo hausomi bwana. Moyo inawezekana unawaza tu na kufikiria, ulimi ndio unaosoma. Allahu akbar. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa si mnaona ninasoma? Mnajuaje? Pamoja na kuwa hamsikii sauti yangu, mnaona mdomo unatingishika. Hii ndio kusoma kwa siri. Sasa kimoyomoyo ambayo baadhi ya watu wanafanya wakihisi wanasoma, kumbe hawajasoma bana. Allahu akbar. Allahu akbar. Mdomo umeshikana hivi kama kaikiwa gundi. Eh bana, vipi? Asema kimoyomoyo. Ile kimoyomoyo unakuwa unaiwaza tu suratul Fatiha kwa ndani ndani. Hapo unakuwa bado hujasoma. Kwa hiyo kinachotakiwa katika swala zote unapoambiwa usome kwa siri ni kwa namna hiyo sahihi tuliyoelekeza, si hii ambayo Waswahili wanaita kimoyomoyo. Kimoyomoyo unakuwa bado hujasoma na huzingatiwi kuwa umesoma kabisa, sababu huku moyoni jamani kuna vitu vingi huku. Ingekuwa kila kinachokuja kimoyomoyo unaandikiwa, tungeangamia sisi.
Inawezekana kwenye moyo hapo unamtukana mpaka unayemheshimu, lakini madamu hujasema huandikiwi, unammalizia tu huko. Kuna mtu una hasira naye lakini huna namna ya kumfikia, unammalizia tu kimoyomoyo. Allah anajua yaliyopo ndani ya moyo, lakini hakuandikii mpaka ufanye au useme. Mwanzo kweli ilikuwa linazingatiwa hilo. Kuna kipindi fulani masahaba walipata sana tabu, mwisho Allah akawafanyia wepesi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo katika yale tuliyosamehewa ni hadithu nafs, mawazo ambayo mtu anayawaza katika nafsi yake. Unaleta isti'adha, unasoma bismillah na suratul Fatiha sirran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Unamaliza suratul Fatiha. Qala walau kana dhalika billayli, hata kama ni usiku, yani atasoma kwa siri, hata kama swala ya maiti wanasalia muda gani? Usiku. Thumma yukabbiru, kisha baada ya kumaliza suratul Fatiha atapiga takbira. Wa yusalli ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama yusalli fi at-tashahhudi. Baada ya takbira ya pili kinachofuata ni kumswalia mtume kama anavyomswalia kwenye tahiyatu. Tunamswaliaje mtume? As-salatu al-ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ndio inaitwa salatu al-Ibrahimiyya, ndio namna bora hii ya kumsalia mtume alayhi salatu wasalam iliyokamilika ni hii. Inawezekana kuna namna na sigha mbalimbali za kumsalia mtume, lakini wanazuoni wanaeleza kwamba sigha iliyo bora ni hii ambayo inaitwa as-salatu al-ibrahimiyya. Tunaisoma mara nyingi kwenye at-tashahhud al-akhir, tahiyatu ya mwisho. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira baada ya kumaliza kumswalia mtume. Wayad'u lilmayyit bid-du'a al-warid 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha atamwombea maiti baada ya kupiga takbira ya tatu zile dua zilizopokelewa kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam. Ni dua kadhaa hapa pia ameashiria baadhi yake, mbili tatu hivi amestaja. Wewe ukipiga moja inatosha. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa hizo ni maneno ya mtume alayhi salatu wasalam, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Hii dua ya kwanza ambayo hapa hakuna ile ikhlas ya dua katika kumwombea maiti. Hii ni dua ya jumla jamala ambayo hata wewe unaingia kwenye hii dua, wewe unaiswali pia unaingia, na Waislamu wote wanaingia. Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina, ewe Allah wasamehe walio hai miongoni mwetu na wale waliofariki. Na wewe si upo hai, umeingia katika hii dua, na ndugu yako sikafariki kaingia. Washahidina wa ghaibina, aliyepo na asiyekuwepo, tulie naye kwenye hii swala na ambaye hatujashiriki naye wasamehe pia. Wasaghirina wa kabirina, wadogo kati yetu na wakubwa miongoni mwetu. Na wadogo wanaokusudiwa hapa ni vijana, sio wadogo kabisa, maana wadogo kabisa hawana madhambi hawa, wale ambao hawajafikia umri wa kukalifishwa kisheria. Kwa hiyo nasema saghir hapa maana yake ni shabab, vijana. Wadhakarina wa unthana, wa kiume na wa kike miongoni mwetu wote wasamehe. Hakuna anayetoka hapa katika Waislamu. Allahumma man ahyaytahu minna fahihi ala alislam, ewe Allah utakayempa uhai miongoni mwetu mdumishe katika Uislamu. Wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu ala aliman, na utakayemfisha kati yetu mfishe akiwa katika iman. Hii ni katika dua.
Alizozifundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Kama huna nyingine zaidi ya hii, utaomba hii hii. Kama uliohifadhi ni hii peke yake, hii pia imethibiti, omba baada ya takbira ya ngapi? Baada ya takbira ya tatu. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman. Na katika dua nyingine, na hii inayofuata hii, wanasema ndo dua best zaidi. Zote ni nzuri, lakini nzuri zaidi hii tunaisoma hivi sasa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Na hii ndio imekuwa mashuhuri takriban, inawezekana sote hapa tumehifadhi hii dua, na kama hujahifadhi anza kuhifadhi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalji wal baradi ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو عذاب النار. Mpaka hapo. Taban sahaba anayepokea hadithi hii kwenye dua hii anasema nilimsikia Mtume anamwombea maiti hii dua, jinsi ilivyokuwa nzuri mpaka nikatamani mimi niwe ndo huyo maiti anayeombewa. Anasema huyo sahaba, yani hii dua jinsi ilivyosheheni vitu vizuri na muombaji ni Mtume. Anasema nilitamani kuwa huyo maiti, nilimuonea gere maiti, tamannaitu law kuntu ana dhalika almayit. Nini maana ya hii dua? Sasa hii dua ina ikhlas, kwa maana hii dua inamhusu maiti kama maiti. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah mghufirie huyu. Na ili usipate tabu, ibaki hivi hivi. Kama unamswalia wa kike omba hivi hivi, kama unamswalia wa kiume omba hivi hivi. Itabaki Allahumma ighfir lahu, yani lilmayit, huyu maiti, huyu mtu yani. Sawa sawa, kwa sababu mtu ni mtu, wa kike mtu, wa kiume mtu. Ukileta uhodari wa kubadilisha Allahumma ighfir laha warhamha, inawezekana kuna maeneo ukakwama. Wawili omba hivi hivi, itamfikia mmoja mmoja, wengi pia omba hivi hivi. Na hiki ndicho alichokieleza baadhi ya wanazuoni, japo wapo baadhi wamesema unaweza ukabadilisha kwa mujibu wa idadi. Kama wa kike Allahumma ighfir laha, kama wawili Allahumma ighfir lahuma, kama wengi Allahumma ighfir lahum, kama wengi wa kike Allahumma ighfir lahunna. Sasa nani ana utaalamu huu? Manake ubadilishi hapa tu, utabadilisha sehemu nyingi, unaweza ukajikuta unaomba kumbe unatukana. Sasa baki hapa hapa tu, hata kama unaswalia wengi omba hivi hivi, ni salama zaidi. Na baadhi ya wanazuoni wamejuzisha hilo kwa takdiri za kutafuta maana sahihi. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe. Na ukiangalia hii dua ya kwanza imeanza na maghfira, Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina, hii dua ya wote. Na hii dua maalumu hii kwa ajili ya maiti pia imeanza na maghfira, Allahumma ighfir lahu. Hii inaonyesha kwamba katika vitu muhimu vya kumwombea maiti ni maghfira. Hata sisi tulio hai tunahitajia maghfira, lakini hapa tunazungumzia swala ya maiti. Katika vitu muhimu vya kumwombea maiti ndani ya sala na nje ya swala ni kumwombea maghfira. Au waladin salihin yad'u lahu bil maghfira, au mtu aache mtoto mwema atakayemwombea. Katika yale ambayo anatakiwa mtoto aombe ni kumwombea huyo mzazi wake maghfira. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na tutakuja kuona maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba tunapomaliza kuzika, katika vitu tunavyotakiwa pia kuomba huko ni maghfira. Muombeeni maghfira ndugu yenu, muombeeni thabati, kwani hivi sasa anaulizwa. Tutakuja kuona hayo maelekezo tutakapofika sehemu yake. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyu madhambi yake, warhamhu, umrehemu, waafihi wa'fu anhu, Umpe ahueni na umsamehe madhambi yake, umwafu na kila baya na kila tatizo, na umsamehe madhambi yake. Wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, yafanye mazuri mashukio yake, litanue kaburi lake. Waghsilhu bilma'i wathalji walbarad, muoshe kwa maji, barafu na ile barafu ya mvua pia. Hii ndio inaitwa albarad. Na hii maana yake kutajwa maji ya kawaida na maji yaliyoganda ni kumuomba Allah, yani amsafishe kutokana na madhambi mpaka atakate. Wala hakuna kusudio la kutumia hayo maji, kwani Allah katika kumsafisha mja wake anatumia maji? Hahitaji maji. Lakini vimetajwa hivi vitatu kwa pamoja kuonyesha msisitizo wa kumuomba Allah amsafishe mja wake mpaka atakate. Qala wanaqihi min adh-dhunubi wal khataya, msafishe kutokana na madhambi na makosa. Kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe ikatakata kutokana na uchafu ikarudi katika weupe wake. Msafishe ya Allah atakate kutokana na madhambi. Waabdilhu daran khairan min darihi, na mbadilishie makazi yaliyo bora kuliko makazi yake ya hapa duniani. Wa ahlan khairan min ahlihi, na watu walio bora kuliko watu waliokuwa nao hapa duniani. Na taban haya makazi bora yanaanzia kaburini, na watu wema makaburi yao yatatanuliwa upeo wa macho yao. Yaani ukitazama hivi unaona wapi? Mwisho wa macho yako ndio mwisho wa kaburi lako. Kuna mwenye nyumba hiyo hapa duniani? Kwamba chumba chake ni upeo wa macho yake. Chumba sidhani kama yupo. Achilia mbali nyumba. Nyumba yako iwe kubwa itakavyokuwa, vile tunavyojua, utaitazama tu na utaona mwisho wa nyumba na bado unaona baada ya hiyo nyumba. Lakini kaburi litatanuliwa madda albasar, huo ni upana mkubwa. Na haya ni maisha yaliyofichika jamani, kwa sababu inawezekana hapa kaburi, hapa kaburi, vimeshikana hivi kaburi. Lakini huyu kama ni mwema lake linatanuliwa, inakuwaje litanuliwe alafu yasiyasombe haya ya wenzake? Haya ni maisha ya barzakh. Allah ndiye anayejua jinsi anavyofanya. Imethibiti kwamba kaburi la mwema linatanuliwa, tunaamini hivyo. Pamoja na kuwa mwema yoyote ukienda ukifungua kaburi lake utalikuta liko vile vile. Hata kaburi la Mtume leo ukifukua utalikuta, huwezi kuta upana huo, au utaona liko kawaida tu kama liko kwenye mwanandani utakuta vile vile. Lakini katika uhalisia alqabru yuwassa lisalihin, abdilhu daran khairan min dari. Kwa hiyo mabadiliko yanaanzia kaburini mpaka siku ya kiyama. Wa ahlan khairan min ahlihi, na watu ambao watakuwa bora kuliko watu wake. Hili pia kaburini lipo. Mtu mwema atakuwa na rafiki wa kumliwaza ndani ya kaburi, ambaye huyu rafiki katengenezwa kupitia matendo yake mema. Atajiwa na mtu mwenye sura nzuri, mwenye harufu nzuri, mwenye bashasha. Atamuuliza, wewe nani? Atamwambia, mimi ni matendo yako mema, nimekuja kukuliwaza mpaka siku kiyama kitakaposimama. Lakini huko mbele atafunguliwa mlango ambao ni mlango wa peponi. Kwa hiyo itakuwa kuna harufu nzuri nyepesi, upepo mwanana unaingia kwenye kaburi kutoka wapi? Kutoka peponi. Na yuko kwenye kaburi. Huyu mtu atakuwa anatamani kiyama kisimame. Maana anaambiwa kule utaingia baada ya kiyama. Yaani hapa tuko sebuleni, kule utaingia kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo dua zake huko kaburini huko anaomba daima dawama, rabbi aqimi saa, ewe Allah kisimamishe kiyama. Ana hamu ya kuingia kule. Lakini akiwa muovu kaburi linambana. Pia atakuwa na rafiki mwenye muonekano mbaya, harufu mbaya, lengo lake kumkera tu. Atakapomuona mara ya kwanza huyu mtu mwovu, atamuuliza huyu rafiki yake mbaya, wewe nani? Atamwambia, mimi ni matendo yako mabaya, nitakuwa na wewe hapa nakukera tu mpaka kiyama kisimame. Na atafunguliwa mlango kutoka motoni, utakuwa unaingia mvuke pale alipo kwenye kaburi. Kwa hiyo huyu daima dawama anaomba rabbi la tuqimi saa, ewe Allah kicheleweshe kiyama, tena kisisimame ikiwezekana.
Sababu anajua kama hapa napata mvuke, tabu ndo hii. Nimeletewa huyu kiumbe mmoja kwa ajili ya kunikera. Nikiingia kule motoni na kuna malaika wako kule, yani ukiinua kichwa hivi rungu. Kwa naona bora hapa hapa hata kama nateseka, lakini mateso ya kule ni makubwa zaidi. Kwa hiyo katika yale ambayo tunamwombea Muislamu mwenzetu, wa abdilhu daran khairan min darihi, mpe makazi bora kuliko makazi yake hapa duniani. Na wema jamani, waja wema waishi katika starehe watakavyoishi katika hii dunia. Ukilinganisha na starehe za peponi ni kama vile walikuwa magerezani hapa duniani. Yani mtu mwema ale raha atakavyokula. Raha za duniani ukilinganisha na raha za akhira fil janna, yani kama vile hapa uko kwenye nini? Kwenye mateso. Na muovu atanue atakavyotanua katika hii dunia. Atanue atakavyo au ateseke atakavyoteseka. Muovu ateseke atakavyoteseka. Akiingia motoni ni kama vile alikuwa peponi hapa. Akiingia motoni shughuli yake kule ni kama vile huku alikuwa kwenye starehe, hata kama alikuwa kwenye dhiki, lakini dhiki za duniani si sawa na dhiki za wapi? Za motoni. Tunamuomba Allah atujalie min ahli aljanna, atulinde na moto na adhabu za motoni. Wa ahla alkhaira min ahlihi, na umpe watu bora kuliko watu wake. Wa zawjan khairan min zawjihi, na mwenza bora kuliko mwenza wake. Na mwenza bora kuliko mwenza wake. Kama ni mwanamke aliyefariki apate mme bora kuliko aliyekuwa naye. Kama ni mwanamume aliyefariki unamwombea mke bora kuliko aliyekuwa naye. Sasa tunaambiwa kuna watu wataingia peponi na wake zao au na waume zao. Sasa ukiangalia dhahiri ya hii dua ni kama vile ni ndio ushakata mahusiano. Unamwombea mke apate mume mwingine bora na mume apate mke mwingine bora, ili hali kuna watu wataingia peponi na wake zao na waume zao. Kwa hiyo hii kipengele kinatafsirika tafsiri mbili. Wa zawjan khairan min zawjihi, kama huyu mke alikuwa mkorofi, mfano anasumbua na si katika watu wa peponi, kwa mfano labda mume ndio peponi peke yake, hii dua maana yake iko wazi kwamba huko apate wanawake bora kuliko huyu aliyekuwa anamkera hapa duniani. Na katika yale yaliyothibiti kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni watu wa peponi wakiwa wanakera na waume zao, mahurul aini wanakasirika sana. Yani wakiwa wanakera na wake zao, mahurul aini wanakasirika. Yani wewe ni mtu wa peponi, Allah tujalie minhum. Wakati mke wako anakukerakera, mahurul aini kule wanaumia kwamba wewe huyo unamkera nini wakati wewe wa muda tu. Inawauma. Na hakika hao ni wake bora. Lakini kwa yule ambaye ataingia na mkewe au na mumewe, hii dua pia inamhusu. Kwa maana gani? Huyu mke atakuwa bora kuliko alivyokuwa duniani, na huyu mume atakuwa bora kuliko alivyokuwa duniani. Wa zawjan khairan min zawjihi. Na iko hivyo, wanawake watakaoingia peponi na waume zao watakuwa wazuri kuliko mahurul ain. Maana hurul ain wale wameumbwa maalum kwa ajili ya malipo, lakini hawa duniani wamepambana wakafanya yanayomridhisha Allah kwa rahma zake, akawaingiza wapi? Akawaingiza peponi. Na utajiri wa kutafuta tofauti na utajiri wa kurithi, ndivyo ama sivyo? Mnanielewa? Na mwisho wa siku peponi kila atakayeingia mzuri, hakuna sura mbovu peponi. Watu wote watakaoingia peponi wazuri. Hivi mnajua peponi watu hawanaga ndevu eh? Yaani duniani hapa uzuri wa mwanamume ni pamoja na nini? Ndevu. Peponi hamna ndevu, Ahmed. Yaani watu wa peponi shababun murdun, ni vijana hivi videvu hivi vikavu hivi, hamna ndevu hizo shaibu. Huku sinatia hadi hina. Kule hamna. Na ndio uzuri wa kule kwa wanaume. Umri ni hapo miaka 33 hapo. Uzeeki wala urudi chini. Masha Allah. Peponi raha jamani.
Lakini lazima upambane, sio kirahisi hivyo. Wa adkhilhu aljannata wa'idhhu min adhabi an-nar au adhabi al-qabri, muingize peponi, mlinde na adhabu ya kaburi au adhabu ya moto. Tulikuwa tunajaribu kutoa maana ya dua hii iliyothibiti pia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii pia ni miongoni mwa dua zinazosomwa kwenye tahiyatu, afwan, baada ya takbira ya ngapi? Baada ya takbira ya tatu. Kwa inawezekana ukasoma hii Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina, au ukasoma hii Allahumma ighfir lahu warhamhu. Qala wa in kana almayitu saghiran, lakini ikiwa maiti ni mdogo utasema hivi Allahumma ij'alhu salafan liwalidayhi wa faratan wa ajra. Allahumma ij'alhu salafan liwalidayhi wa faratan wa ajra, maana yake Allah mjalie huyo mtoto kuwa ni mtangulizi bora kwa wazazi wake, na iwe ni sababu ya wazazi wake kupata malipo. Anawatangulia wapi? Peponi, ili awe sababu ya wazazi wake kuingia peponi. Ndiyo maana ya hii dua. Na kweli katika sababu za mzazi kuingia peponi ni kufiwa na mtoto mdogo na ukawa na subra. Atakayefiwa na mwanawe kabla alhinthi, yani kabla hajafikia umri wa kubaligh, kabla hajaanza kuandikiwa madhambi, akavumilia, inakuwa ni sababu ya kuingia wapi? Peponi. Bwana Mtume alitaja atakayefiwa na watoto watatu. Masahaba akamuuliza wawili je? Akasema wawili pia. Yani atakayefiwa na watoto watatu itakuwa ni kinga itakayomkinga kuingia motoni. Taban unapofiwa ukasubiri, ukawa na subra, ukavumilia. Wawili je? Akasema wawili pia. Alafu hawakumuuliza mmoja, lakini anasema lau tungelimuuliza mmoja, yani jinsi alivyokuwa ingetwambia mmoja pia. Kwa wakajiongeza hivyo. Kwa unapofiwa na mwanao ukawa na subra, inakuwa ni sababu ya kuipata janna. Maana huyu si mtoto mdogo, kafa bila madhambi. Tunataraji kuwa atakuwa min ahli janna, atakuwa sababu ya wewe pia kuingia wapi? Kuingia peponi. Thumma yukabbiru, kisha anapiga takbira. Takbira ya ngapi hiyo? Ya ngapi jamani? Ya nne. Au tulikuwa hatuswali pamoja? Takbira ya nne hii. Wayaqifu ba'daha qalilan, hatasimama kiasi, bimaana hatatoa salamu baada ya takbira ya nne mubashara kwamba Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hapana, atasimama kiasi. Wa in da'a bima tayassara fa hasanun, lakini akiomba hata kiasi kidogo ni vyema. Ka an yaqula, kama vile kusema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu, ewe Allah usitunyime ujira wake, malipo yake, wala usitufitinishe baada yake. Allahumma la tahrimna ajrahu, Allah usituharamishie malipo yake. Malipo ya maiti kwa maana gani? Yani kifo ni msiba, na anayevumilia anapofikwa na msiba Allah anamlipa. Allahumma la tahrimna ajrahu. Kumswalia maiti, kumuosha, kumkafini, kumzika ni ibada. Allahumma la tahrimna ajrahu. Kwa hiyo unamuomba Allah asitunyime hayo malipo yaliyopo kwenye hii shughuli nzima, ikiwa ni pamoja na kufiwa pale mtu anapovumilia. Wala taftinna ba'dahu, wala usituingize kwenye fitna na mitihani baada yake. Hakika ni katika dua muhimu, sababu kuna watu wanapoondoka wanaoyaacha huku nyuma, huwezi ukaamini kwamba la, hawa walikuwa ni wa kuishi hivi baada ya kuondoka fulani. Kwa hiyo wala taftinna baadahu, situfitini baada yake, tuendelee kuwa watu wa khairi, tubaki salama. Thumma yusallimu taslimatan wahidatan an yaminihi, kisha atatoa salamu moja upande wa kulia, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa in sallama taslimataini fala ba'sa bihi, na akitoa salamu mbili hakuna ubaya, kwa maana salamu moja inatosha, salamu mbili pia zinafaa. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Swala imeisha jamani. Kuna swala ngumu hapa? Hamna swala ngumu. Nairudia tena kwa mukhtasari, kwa vitendo nikiwa nimekaa hapa. Allahu akbar. Nishajua nataka kuswalia maiti na hiyo ndiyo nia. Allahu akbar.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu akbar. Inawezekana nikainua mikono, inawezekana nikabakisha tu nikapiga takbira nikasoma kile kinachofuata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Taban kuzungumza ni haramu ukiwa kwenye hiyo sala. Sije mkachukua kama ilivyo. Maana kuna watu hodari wa kuchukua kama ilivyo. Anaweza akachukua na haya maneno ninayosema pia. Haya maneno yaacheni. Allahumma salli ala Muhammad. Tuko kwenye takbira ngapi? Ya pili. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahu akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر أو عذاب النار. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Na hata hii dua mfano Allahumma ighfir li hayyina unaweza ukaisoma kwenye takbira ngapi? Ya nne. Kwenye takbira ya tatu ukasoma hii Allahumma ighfir lahu warhamhu, kwenye takbira ya nne ukasoma hii Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina mpaka mwisho. Swala imeisha. Kumbe rahisi kwa kweli, ni kujitia uoga. Hapa tayari unaondoka na qirat, thawabu mlima wa Uhud. Qala wa man fatahu ba'du as-salati dakhala ma'a al-imami, na yule ambaye atapitwa na sehemu katika sala ataingia kwenye sala na imam. Labda umekuja watu wako kwenye takbira ya tatu mfano, unaingia. Wa idha sallama, na imamu anapotoa salamu, qada ma fatahu ala sifatihi, atalipa, atamalizia kile kilichobakia kwa utaratibu huu. Maana inawezekana takbira ya imamu yeye anamswalia mtume, sababu ni takbira ya pili, lakini kwako ni ya kwanza, utasoma suratul Fatiha. Kwa hiyo usiibie juu kwa juu kwamba umemkuta imamu kwenye takbira mbili unapiga naye hizo mbili, akitoa salamu unatoa. Hapana. Na wengine hufanye hivyo, kamkuta kwenye ile takbira nne, Allahu akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Imam katoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, na yeye assalamu alaykum wa rahmatullah. Hakuna swala ya maiti ya takbira moja. Kwa hiyo kama umeanza na imam kuanzia mwanzo utamaliza naye, lakini kama umechelewa umemkuta kwenye takbira ya nne, kwako hiyo inakuwa ya ngapi? Inakuwa ya kwanza. Akitoa salamu hutoi naye salamu kama tunavyofanya kwenye swala ya kawaida. Unamalizia zile takbira tatu kwa kusoma kile kinachotakiwa katika kila takbira. Qala wa man fatathu salatu qabla ad-dafni, na yule ambaye atapitwa na swala kabla ya kuzika, yani wakati watu wanaswalia yeye hakuwepo kwa sababu moja au nyingine, falahu an yusalli ala alqabri, inafaa kumswalia maiti kaburini. Inafaa kumswalia maiti kaburini, inafaa. Tumeswalia, umechelewa, lakini umewahi kuzika, tumemaliza kuzika, kaburi ile wapo, unasimama hapo. Kaburi ndio hii meza tuseme, na huko ndio upande wa kibla, kwa mazingatio yale yale, kama katikati au upande wa kichwa, utasimama uswalie huyo maiti. Na inafaa kuswali hata jamaa, na mliopitwa mko wengi, mnaweza mkaswali pale, na hata wale walioswali wanaweza wakarudia, lakini kwa sharti imamu asiwe katika wale walioswalia mara ya kwanza. Wale walioswalia wanaweza wakawa maamuma, imamu anatakiwa awe mpya katika wale waliopitwa. Na hili kalifanya Mtume alayhi salatu wasalam, lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhalika fi qissati almar'ati allati kanat taqumu almasjida, kwa Mtume kufanya hivyo kwenye kisa cha yule mwanamke aliyekuwa anasafisha msikiti wa Mtume. Tunajua habari za huyu mwanamke, inasemekana alikuwa mwanamke mweusi, alikuwa anasafisha msikiti wa Mtume na anaishi pale pale msikitini.
Katika mazingira yaliyo salama na yeye. Kwa hiyo mwanamama alifariki na Bwana Mtume hakupewa taarifa. Masahaba wakamchukua, oshwa, kafiniwa, swaliwa, akaenda kuzika. Mtume kakaa siku kadhaa hamuoni. Jamani, yule mama yuko, alikuwa anasafisha msikiti, yuko wapi? Ah, yule zamani tulishazika. Ala, kimya kimya hivyo. Kwa nini hamjaniambia? Nionyesheni kaburi lake. Hakika makaburi haya yamejaa kiza, na katika sababu za nuru ni pamoja na mimi kuswalia. Wakamwonyesha kaburi, Bwana Mtume akasimama akamswalia yule mama. Na hii haikuwa maalum kwa Mtume kuswalia maiti aliyezikwa huko kaburini, na lao ingelikuwa maalum ingelionyesha umaalum huo, lakini inabaki ni funzo ambalo ametufunza sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na kutambua kwamba makaburini sio sehemu ya kuswali sala ya kawaida, na makaburini sio sehemu ya kuswalia maiti pia, lakini yule aliyezikwa anapata umaalumu huu. Umechelewa kumswalia, umefika makaburini wanazika, unaweza kumswalia hapo hata kama kaburi liko kati kati. Hii ni kesi maalum, isichukuliwe ushahidi kwamba la, kumbe inafaa kuswali makaburini. Hapana, kilichokuja kwa ufinyu kibaki kwa ufinyu huo, kilichokuja kwa upana tusikifanye kuwa ni finyu. Qala wa yusalla ala alghaibi an albaladi inda alilmi biwafatihi walau bishahrin au akthar, na inafaa kumswalia maiti wa mbali na mji wako pale utakapojua kuwa amefariki, hata kama umepita mwezi au zaidi ya hapo. Na tumeeleza ni maiti gani wa mbali anayeswaliwa, ni yule ambaye huko aliko hajaswaliwa. Wa yusalla ala sikti, na anaswaliwa mtoto njiti, idha tamma lahu arba'atu ashhurin fa akthar, madamu mimba yake ilitimia miezi 4 na kuendelea, mimba imeporomoka. Kama ilitimiza miezi 4, bi maana huyo alishawahi kuwa hai akafariki, tutamuosha, tutamkafini, tutamswalia, tutakwenda kumzika. Wa yusalla ala siqti, na ataswaliwa mtoto njiti, idha tamma lahu arba'atu ashhurin fa akthar, kama ametimiza miezi 4 na kuendelea, siku 120. Wa in kana aqalla min dhalika fala yusalla alayhi, lakini ikiwa chini ya hapo hasaliwi, bi maana hajawahi kuwa hai, hiyo itakuwa ni mimba imeporomoka, ni nyama tu, bado alikuwa hajafikia kuitwa binadamu ili apate haya mambo ambayo yanafanyiwa Muislamu. Lakini kama katimiza mimba ikaporomoka, sawa katoka yuko hai kisha akafa, au katoka akiwa ameshakufa, maana ili ufe si lazima uwe hai. Kama mimba haijatimiza ule umri wa kupuliziwa roho, hatuwezi tukasema huyu kafa, maana hajawahi kuwa hai ili afe. Lakini kama katimiza miezi 4 alafu akazaliwa, maana yake aliwahi kuwa hai alafu akafa. Kwa hiyo kama katimiza miezi 4 atafanyiwa haya, japo mengine laisa ala sabili alwujub, mfano kumswalia sio wajib. Mtoto mdogo duna albulugh au duna sini tamyiz akifariki kumswalia si wajib, japo inapendeza. Nafikiri Mtume alayhi salatu wasalam hata mwanawe Ibrahim sidhani kama alimswalia, alikufa akiwa na miezi 18, lakini ukimswalia inapendeza zaidi. Qala wa in kana aqalla min dhalika fala yusalla alayhi, na ikiwa chini ya hapo hata swaliwa. Na katika yale anayofanyiwa huyu mtoto anapewa jina pia, na atafanyiwa aqiqa. Yani mtoto ambaye kamaliza miezi 4 tumboni, labda kafariki ana miezi 7 na miezi 8, au kazaliwa akafariki hapo hapo, yani kazaliwa yuko hai alafu akafariki, huyu tunampa jina ili baki katika historia. Katika watoto wako alikuwepo Ali, lakini alifariki kabla au alifariki baada ya kuzaliwa, alifariki tumboni, na unamfanyia aqiqa. Ni katika mambo yaliyosuniwa, na katika wale wanaofanyiwa ni pamoja na huyo. Almas'alatu sabi'a, mas'ala ya saba, hamdul janazati wasairu biha, kubeba jeneza na kutembea nalo. Utaratibu wa sheria uko vipi katika hilo?
Na maelekezo ya sheria yako vipi, na ni wapi wanaoruhusiwa, ni wapi wasioruhusiwa. Insha Allah taala kipengele hiki tutakianza rasmi katika majlisi inayofuata, kwani muda tayari si rafiki tena. Kwa mukhtasari, leo tumesoma takriban mambo matatu. Jambo la kwanza, yote yanayohusiana na swala ya maiti. Tumejua hukumu ya swala ya maiti na dalili yake, na tumeeleza kuwa hukumu yake ni fardhu kifaya. Pia tukayaona masharti yake, nguzo zake na sunna zake, na kipengele tulichomalizia kuona wakati wa swala ya maiti, fadhila zake na namna ya kumswalia maiti. Ikiwa kikubwa tulilojifunza ni pamoja na hiyo namna ya kumswalia maiti na jinsi ilivyokuwa nyepesi na fadhila ni nyingi katika kumswalia maiti. Hivyo Muislamu, kama umepata wasaa, usikubali kupoteza fursa hii. Yaani kama umebanika sana, angalau uswalie alafu uache, uendelee na shughuli zako. Kwa sababu kuswalia ni dakika ngapi? 2, 3, 4, 5, swala imeisha. Kama kuna mambo yamekubana, angalau upate hiyo qirati moja. Lakini huko msikitini, jamani, as-salatu ala al-mayyit, wewe viatu huyo unaacha thawabu ziko nje nje kabisa. Kweli kama umeshughulishwa utashindwa kutoa hata dakika 2 3 kwa ajili ya kuswalia maiti, alafu baada hapo uende kwenye shughuli zako ili usipoteze. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye katika vitu alivyokuwa hapendi vimpite ni kumswalia maiti. Lakini kuna siku alimsikia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anaisoma hadithi ya Mtume kwamba atakayeshuhudia mazishi mpaka kumswalia maiti atapata qirati moja, atakayeendelea kuwepo mpaka kuzikwa atapata qirati mbili. Hii ya mpaka kuzika kama vile ilimshangaza kidogo. Kumbe kwenye kuzika pia kuna qirati. Kweli Mtume kasema haya au vipi? Mpaka akaenda kuthibitisha kwa Bi Aisha, akamwambia Mtume kasema haya. Akasema Abdullah ibn Umar, laqad farratna fi qararita kathira, maana yake tumepoteza qirati nyingi sana. Wengine tulikuwa tunaswalia tu tunaondoka, kumbe ukienda kuzika pia unapata qirati. Sasa sisi tunapoteza mpaka za kuswalia bighairi sababu. Angalau usipitwe hata na kumswalia ndugu yako, muda mchache utautumia na fadhila ni nyingi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.